Baada ya kumzaba kofi afisa mmoja kutoka kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC mnamo tarehe 4 mapema mwezi huu, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai alikamatwa Julai 5 na kuwasilishwa katika mahakama ya Kajiado. Hatimaye leo hii amefika katika makao makuu ya tume ya kuchunguza maadili na kupigana na ufisadi nchini EACC kuhojiwa kuhusu maadili yake. Nimrod Mbai alinaswa kwenye kanda ya video akimdhulumu afisa huyo. Kwa mujibu wa Mbai, amesema hajutii lolote kwani video ile ilihaririwa na wanahabari waliotaka kumharibia jina.
You are talking of an edited of a clip which has been played around with. So how can I be remorseful of a clip which has been played around with? This clip is not the original clip. Go for the original clip, then ask me. I don't know. I don't know who was taking the clip, because what they tried to pass on the social media and the main media took it over. There's a lot of editing on it.
Vilevile amezidi kwa kusema kwamba hajutii lolote kwani alichokifanya ni sawa kabisa, kwani wakazi na wananchi waliompigia kura walipongeza hatua hiyo.
Actually, I have no problem. To those people who elected me, I'm a hero. They know it. They know I'm a no-nonsense person. They know it. And I'm telling you, I tripled my votes. The votes I was given in 2017, I tripled in 2022. That shows you the kind of confidence my people have in me. Now, if you could see, just follow my Facebook page and the clips you are talking of and see how my people are commenting. It's the right thing to do, as in, you have to fight for your rights. Yeah, you can't get to a point of harassing people or beating people, but a man has to do what he has to do as a man for things to move. So that's the thing. And my people know me as that. Given another opportunity, I'll handle it the same way. And that's me, because I can't change. It's Nimrod, Nimrod.
Tutakuwa tunasubiria kuona hatima ya mbunge huyo wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai itakuwa ni ipi, ikizingatiwa kwamba leo hii amefika katika afisi hizi za tume ya kupambana na ufisadi na kuchunguza maadili ya EACC hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo mengi zaidi tutakupasha katika taarifa zetu zijazo kutoka hapa katika majengo na afisi za EACC jijini Nairobi. Nikiripotia Mo Radio, jina langu ni Ronny Reagan.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.